KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa moja kati ya issue ambayo tuliweza kupita nayo hapa kwa kupitia selfie ya KASACO Media ni kuhusiana na issue nzima ya ugomvi ambao uliopo kati ya Mr. Mwanya pamoja na Baba Angela. Sasa mwisho wa siku, kutokana na issue nzima ya posti pamoja na kile kitu ambacho alichoweza kukizungumza Mr. Mwanya, tukaja kujua kwamba hii ni issue ambayo ilianza na ugomvi ambao hawakutaka kuweza kuweka bayana, na mwisho wa siku kuna moja kati ya kampuni ya michezo ambayo ikaweza kuingilia hapo kati na kusema kwamba yo, hebu acheni kuweza kupigana bila pesa, mna kila sababu ya kuweza kuhusika na issue nzima ya pambano ambalo watu watakuwa wameweza kuweka pesa. So tukawa tunaona teaser mbalimbali ambazo zikatusababisha kila mmoja kuweza kubaki like wow, what is real going on? Tukamwona mtu mzima Baba Angela ameweza kufika kwa Mr. Mwanya na kuweza kufanya uharibifu wa gari yake aina ya Crown, lakini Mr. Mwanya akaja akajibu, na katika issue nzima ya kile kitu ambacho alichokijibu ndicho kitu ambacho kiliweza kupatikana hapa kwa kupitia mahojiano ya mwisho ambayo tuliweza kufanya naye Mr. Mwanya. Kama iliweza kukupita, mfanye kama unaweza kuyarudia hivi, then utaweza kujua kuhusiana na issue nzima ya hawa washikaji, kisa hiki kilianzia wapi. So huu ni mwendelezo wa kile kitu ambacho kinaendelea huko mjini kati. This time around Baba Angela alionekana kuwa ameelekea nchini Kenya na watu wakamtupia madongo kwamba yo, it's like kama unamkimbia Mr. Mwanya, shida ni nini? Na timu Baba Angela wakawa like tupo down, why unamkimbia Mr. Mwanya? And then Mr. Mwanya pia akapata ujiko like unanikimbia, lakini kitu ambacho kilichoweza kuhappen right now, Baba Angela ameweza kujibu konde hilo kwa kupitia Instagram account yake. And then kabla ya kujibu hii hapa video clip, tuliweza kuona Mr. Mwanya maneno ambayo aliweza kuyazungumza dhidi ya Baba Angela. Tuweze kwanza tukamtazame Mr. Mwanya and then tutakuja kuweza kuhusika na jibu ambalo Baba Angela ameweza kumjibu. Sasa moja kati ya issue ambayo tuliweza kupita nayo hapa kwa kupitia selfie ya KASACO Media ni kuhusiana na issue nzima ya ugomvi ambao uliopo kati ya Mr. Mwanya pamoja na Baba Angela. Sasa mwisho wa siku, kutokana na issue nzima ya posti pamoja na kile kitu ambacho alichoweza kukizungumza Mr. Mwanya, tukaja kujua kwamba hii ni issue ambayo ilianza na ugomvi ambao hawakutaka kuweza kuweka bayana, na mwisho wa siku kuna moja kati ya kampuni ya michezo ambayo ikaweza kuingilia hapo kati na kusema kwamba yo, hebu acheni kuweza kupigana bila pesa, mna kila sababu ya kuweza kuhusika na issue nzima ya pambano ambalo watu watakuwa wameweza kuweka pesa. So tukawa tunaona teaser mbalimbali ambazo zikatusababisha kila mmoja kuweza kubaki like wow, what is real going on? Tukamwona mtu mzima Baba Angela ameweza kufika kwa Mr. Mwanya na kuweza kufanya uharibifu wa gari yake aina ya Crown, lakini Mr. Mwanya akaja akajibu, na katika issue nzima ya kile kitu ambacho alichokijibu ndicho kitu ambacho kiliweza kupatikana hapa kwa kupitia mahojiano ya mwisho ambayo tuliweza kufanya naye Mr.
Mambo vipi ndugu zangu, cha kwanza kabisa nakanusha, hiyo sio kiki.
Mwanya. Kama iliweza kukupita, mfanye kama unaweza kuyarudia hivi, then utaweza kujua kuhusiana na issue nzima ya hawa washikaji, kisa hiki kilianzia wapi.
Amiri Dogo kazingua kweli, karibu kweli, kama ambavyo nimeweza kueleza awali.
So huu ni mwendelezo wa kile kitu ambacho kinaendelea huko mjini kati.
I mean, hizo picha ambazo zinasambaa hizo ni AI. Hizo za kusema mimi nilikuwepo sijui nimeonekana sijui kwenye dirisha sijui nini, hizo ni AI.
This time around Baba Angela alionekana kuwa ameelekea nchini Kenya na watu wakamtupia madongo kwamba yo, it's like kama unamkimbia Mr.
Sawa, yani hamna muda wa kiki. Yani mtu aye tuanze kuvunja vunja gari, mtu anakopa gari uvunje vunje kirahisi rahisi.
Mwanya, shida ni nini? Na timu Baba Angela wakawa like tupo down, why unamkimbia Mr.
Alafu kwa watu ambao wanafahamu mimi sina muda wa kutafuta kiki. Mimi sina muda wa kutafuta umaarufu.
Mwanya? And then Mr.
Umaarufu ambao nilionao nimesharizika nao.
Mwanya pia akapata ujiko like unanikimbia, lakini kitu ambacho kilichoweza kuhappen right now, Baba Angela ameweza kujibu konde hilo kwa kupitia Instagram account yake.
Jambo ambalo nimekuja kutolea taarifa ni kuhusiana na hofu kubwa ambayo mashabiki zangu wametengenezewa kwamba Mwanya hataweza, Mwanya ni mtu wa kikali, Mwanya hataweza kweli na mwili wake.
And then kabla ya kujibu hii hapa video clip, tuliweza kuona Mr.
Nisikizeni vizuri nikwambie kitu kimoja. Huu mkono, umeona huu mkono?
Mwanya maneno ambayo aliweza kuyazungumza dhidi ya Baba Angela.
Huu mkono ambao nyinyi leo mnauona wa kawaida. Nisikizeni. Huu mkono walai nakwambieni mtakuja kuona kama ni maajabu ya dunia.
Tuweze kwanza tukamtazame Mr. Mwanya and then tutakuja kuweza kuhusika na jibu ambalo Baba Angela ameweza kumjibu.
Chomoka sana jemu, zitachomoka sana light hiyo siku. Tarehe 26 mwezi wa 6. Picha linaanza, naenda Sumbawanga, Kalalasi, kijiji wilaya Matai, Kalalasi, kijiji cha Sopa, naenda kufanya mazoezi huko. Utulivu, watu wa Sumbawanga mkiniona huko napita pita, msio mnaanza tena sijui kurekodi video sijui tunakuona. Sumbawanga nakuja kufanya mazoezi wilaya Matai, kijiji cha Kalalasi, Sopa huko. Huko ndo kuna mababu zangu, kuna mizimu yangu huko. Sasa huko nataka utulivu. Yaani nataka utulivu. Kama vile ambavyo Jackson alikuwa anafanya mazoezi kwenye milima huko.
Then Baba Angela akaja kumjibu hivi.
Kwamba utawapa hela, watu wanasema umetaja dau. Sasa una hela gani bro? Utapoteza muda bro. Mimi nipo Kenya hapa. Muonyeshe mshamba huyu. Nipo Kenya Nairobi. Muonyeshe mshamba mkubwa. Mimi nipo Kenya hapa, njoo. Njoo, unamtafuta nani? Wewe mshamba ni kwanza hizo hela wewe unazitoa wapi eh? Niko huku kwa weka mawe ni mbaya. Weka mawe. Mshamba mmoja, subiri pambano tarehe 26 mwezi wa 6. Mkukande. Niko mimi umeniuzi. Nipo Kenya sasa hivi. Nachukua ujuzi kidogo kwa sababu huku Wakichanganya na andamano, ina maana kuna namna nakuja nikiwa napiga vibaya. Yaani nakuja ni kwenye hizi, yani unawezi mdogo wangu.
So tuna kila sababu ya kuweza kujiandaa kuhusiana na issue nzima ya hilo pambano ndugu yangu. Ni kati ya MR. MWANYA, kati ya Baba Anjella, ni nani ambaye ataweza kuhusika katika issue nzima ya kumtandika mwenzake vitasa? That's it ladies and gentlemen, ndani ya KASACO MEDIA. Mimi naitwa Kelvin K, your daddy father of six babies, the ghost is voice. Say what? Poor man.
KASACO MEDIA tunaangazia maisha, tunaandika kesho.